Ni sawa na kupigwa dawa ya kupoteza fahamu, kama Waswahili wasemavyo, nusu kaputi. TikTok imerejea tena nchini Marekani siku ya Jumapili tarehe 19 baada ya Rais mteule Donald Trump kusema kuwa atatoa agizo la kusitisha marufuku ya serikali ya kutumia mtandao wa TikTok nchini humo. Mabadiliko hayo yanakuja baada ya TikTok kuondolewa Play Store, lakini pia Apple Store na pia application ya TikTok kuacha kufanya kazi kabisa baada ya kuanza kwa utekelezwaji wa sheria hiyo hapo Jumapili tarehe 19 mwaka 2025. Hata hivyo, TikTok ilieleza dhamira yake ya kuendelea na masuluhisho kuhakikisha kwamba mtandao huo unarejea kuendelea kutumika nchini Marekani. Kupitia jukwaa la Truth Social, Donald Trump alitoa kauli kwamba muda wa marufuku ya TikTok utaongezwa kuanzia Jumatatu ya tarehe 20 kuipa Marekani na TikTok kufanya makubaliano, ikiwemo makubaliano ya kuihakikishia Marekani usalama. Marufuku ya TikTok inatokana na wasiwasi wa Marekani kwamba mtandao huo wenye wamiliki wake kutokea China unaweza kutoa taarifa za Wamarekani na kueneza propaganda za uongo. Ifahamike kuwa Marekani na China ni nchi mahasimu wa kiuchumi ambazo zimekuwa na uhusiano mbaya wa kiuchumi kwa muda mrefu sasa kutokana na sera mbalimbali na utofauti wa kipanuzi ulimwenguni kote. Takribani watu milioni 170 na kampuni saba za kibiashara hutumia mtandao huo ndani ya nchi ya Marekani. Mtandao huo ulizimwa baada ya kutungwa kwa sheria ya mwaka 2024 kupiga marufuku ya TikTok isipokuwa tu ikiwa mtandao huo utamilikiwa na watu kutokea Marekani, kitu ambacho wamiliki wa mtandao huo kutoka China wamekigomea. Ilikuwa ni vilio baada ya mtandao huo kufungwa na sasa Wamarekani wanacheka. Ingawa bado hatima haijajulikana ikiwa TikTok itaendelea kutumika nchini Marekani, bado matumaini ya Marekani ni kuwa mtandao huo utaendelea kutumika nchini humo.